Aha! Kijana wangu bwana Bayo mwenyewe huyo bwana. Kijana mchapakazi bwana Zombi ya haya kunta. Ehe, ni wakati wa kuwajibika tena saizi asubuhi. Wapi hiyo?
Shamba.
Shamba na ngazi. Unaenda kujenga dungu?
Naenda kupanda mahindi.
Kupanda mahindi? Unaenda kupanda mahindi na ngazi?
Kwani gorofa unapandaje?
Na ngazi? Tunapanda na ngazi kwenye gorofa.
Basi fuata maisha yako.
Bang.
Saizi wakubwa.
Salama bwana. Habari yako?
Bora fresh vipi?
Safi safi kabisa.
Vipi wakubwa?
Tumekuja hapa kwa ajili ya uthibitisho kwa kile ambacho tumekizungumza. Unayemwona hapa ni mmoja kati ya uongozi uliopo katika kijiji hiki, safu za mbele kabisa katika bodi
Kwenye baraza.
kwenye baraza. Huyu ni mzee wa baraza. Kwa hiyo nia na dhumuni la kuja hapa, kama ulivyozungumza, umesema kwamba hiyo bangi unayouza haina madhara yoyote. Sasa tusichukue tu sheria mkononi tukajikuta tunakupeleka sehemu mbaya bila kufanya uchunguzi wa design yoyote. Kwa tumejadiliana na uongozi tukasema tuje tufanye test, tufanye experiment, tuone kweli ina madhara au haina madhara. Badala ya hapo ndo tuchukue sheria sasa, na kama tukivuta tukiona haina madhara, basi tutakuachia huru na biashara yako. Tena nitaongea na mwenyekiti wa serikali za mitaa, ikiwezekana wakufungulie banda pale barabarani pale, uwe unatundika bangi zako unauza, na sisi tunakufanyia promo.
Labda na mimi hapo cha kuongezea, mie nina shamba lile la hekali 15 ambalo napanda mpunga. Sasa kama hili jambo kweli likithibitishwa halina madhara na sisi tukajiridhisha wazee wa baraza, nitakachokifanya mwaka huu sipandi mpunga, lile shamba lote tunapanda bangi. Kwa tutakuwa tuna bangi hekali 15.
Sawa sawa.
Tunachukua bangi zingine ndo zinawekwa hapo, zingine zinafanywa promotion huko mjini kwenye mabunda ya sigara. Yani inakuwa ni biashara kubwa.
Umesikia? Hizo ni opportunity. Kwa hiyo mipunga tunatoa, hatutaki tena mipunga, umeelewa? Na tutazungumza na dokta mkuu hospitali ya wilaya pale, wagonjwa wote wanaofika pale ambao wanashauriwa wale chakula kwa ajili ya kutengeneza afya na kuleta damu mwilini, si ndio bwana? Pia bangi iwepo kama mboga.
Niseme tu wakubwa, kwanza nashukuru sana, respect sana kwa sababu mmeni bless mimi kama mdogo wenu, ndugu yenu. Lakini pia yote tunafanya kwa sababu mimi ni kijana alafu mimi pia natafuta.
Sawa sawa.
Si mmenisoma.
Sasa.
Kwa lengo kubwa la mimi kufanya hivi sio kwamba nataka nipotoshe kijiji, hakuna. Yaani mimi imani yangu kwamba si ni malasta, tunaishi kwenye imani ya kilasta, tunakula mjani, tunakula wida, ushanielewa? Tunapagawa na wida. Hatupagawi kwa ajili ya kukaba, kuiba.
Sasa.
Alafu nitazungumza na watu wenye masupermarket, masuper mall, mamall makubwa yale yote. Tutajaribu kutia bangi supermarket zote. Na pia nitaenda mbali mpaka TFF. Nitazungumza timu zote, lazima kuwe kuna nembo ya bangi kama ilivyokuwa mlima wa Kilimanjaro. Ni utalii wa ndani sasa.
Ni utalii wa ndani kwa sababu tunakuwa tunaitambulisha na hii na kupo kama sisi ndo tumeianzisha waasisi.
Wazee mimi na
Na wachezaji kabla hawajaingia wale bangi, nani Msuva avute hapa, wavute, wavute.
Wale bangi kina Msuva, kina Samatta, kina Kagere,
Mimi najua nikakifanya kwa nini nikiwapa dawa. Nyinyi wenyewe mkila dawa mnasema da, this is last.
Sasa na hatujaelewa moja kwa moja. Tunataka kwanza tuone.
Ndo tunataka.
Tuone.
Yaani hatujaripitisha.
Haina shida.
Na mimi namhakikishia kama ikiwa safi kabisa tulivyokuambia hivi vyote tulivyovizungumza.
Yeah.
Nitachukua nafasi kama mjumbe, kila nyumba tutapanda kama maua.
Tashukuru sana.
Watu mwanamke asubuhi anamwagilia ikue.
Ikuwe.
Na majani yake yanapendeza.
Asafi.
Labda mimi niwaambie tu. Niwatolee kitu hiki hapa sababu mimi mwenyewe nilikuwa niko load ndo nakuja nacho.
Hiyo nataka iwe ya bure hiyo.
Hichi nawapa ofa tu nyinyi kwanza mtest mjue ladha yake ipoje, ushanielewa? Mkishakula hii nyinyi wenyewe mtakuja kuniambia. Yaani una uwezo mwenyekiti na mjumbe wake mkafanya jambo likawa kubwa kijijini. Mkalima nyinyi watoto wakawashangaa.
Nilikwambia itatosha kwa experiment.
Nyinyi wenyewe mtaielewa.
Natosha nusu nusu cha ukucha.
Hapa hii.
Raha ikuunguze kule mwishoni.
Sawa sawa.
Respect kiongozi.
Haina shida. Ishike basi.
Wewe baki nayo tu. Unakuwa mwoga nini? Bwana, majibu tutakayoyapata tutakujulisha ndugu yangu.
Wa. Haina noma dadi. Respect.
Tunafahamiana vizuri.
Haipingwi.
Respect.
Nini?
Tuazime kiberiti.
Kiberiti tena mbona tena picha picha. Hadi kiberiti fazi.
Tutafanyaje ndugu yangu?
Basi poa.
Hicho kiredio ulichovaa ndo kinaleta steam, kama kinaleta steam tugaie tuvae.
Amna hichi swaga zangu, si unajua mimi muuni ile last man.
Haya mambo ya swaga, akitembea na swaga swaga.
Twende twende.
Haya, shukrani.
Haina noma mazee, respect bwana.
Bana, hebu nisubiri kidogo. Samahani bwana, unaweza ukatugea na viti kidogo tukaenda kutulia navyo?
Wewe mzee mshamba, vitu vya nini sasa? Jikatae huko.
Haina haja.
Haipingwi. Haipingwi dadi.
Bwana.
Ha?
Yaani hichi kibangi nilivyokishika hivi kidogo dogo na kama idea na kibangi changu kidogodogo nivute muone.
Ha? Idea gani tena? Vuta!
Nivute muone.
Vuta!
Nivute muone.
Vuta!
Nivute muone.
Vuta! Na mimi na kwangu kisimu changu kila ni mbili kila mshavu bwana.
Nivute muone. Ah! Oya. Njoo tukiwashe sasa.
Hapana. Hapa barabarani.
Alafu mbona muoga ndugu yangu? Sikia nikwambie kitu kimoja. Hapa tunalipua pap. Tunafanya uchunguzi wetu, tutajua kama mbaya au sio mbaya.
Wewe ni mjumbe wa nyumba kumi. Leo hii tuonekane tunavuta bangi barabarani. Tunatakiwa tutafute sehemu nzuri kwa ajili ya kufanya hiyo experiment. Sisi tupo katika uchunguzi, tukishajua haina madhara tutakuwa tunajiachia.
Wewe muoga ndugu yangu wewe. Wewe utakuja kuniambia tukavutie chooni wewe.
Chooni ni mbaya, ni mbaya mno.
Ah, wewe niambie unataka tukavutie wapi? Tukavutie wapi?
Hapa lazima tutafute kichaka cha msono bwiru, kichaka ambacho kimetulia man to man, hakuna gozigozi la aina yoyote.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Au tukavute juu ya miti ya mikenge.
Huko sasa ndo tunataka tugeuke mamba.
Si moshi ule unakuwa unaenda juu. Chini huko tatizo moshi.
Moshi ndo dawa yenyewe.
Wewe bwanangu wewe, hebu njoo.
Kwa sababu bangi ni huo moshi. Sasa tuile kama karanga.
Njoo tuwake, njoo tuwake. Njoo tuwake mwana. Unaona? Hapa sasa ndo maabara. Lete bangi tufanye experiment.
Tumeingia sehemu ambapo kuna vile vyombo vya kupimia vile. Kuna psychobin, kuna microscope, kuna microwave.
Sawa sawa.
Kuna Michael Jordan.
Michael Didikoff.
Michael Didikoff.
Fundi Michael.
Toa bangi tuvute.
Bangi si unayo wewe?
Na mimi? Sawa sawa. Tunamoka.
Moka.
Tunamoka wanasema tunavuta.
Nikafikiri umekuja na viatu vile moka sin.
Anza wewe.
Anza wewe. Wewe ndio mjumbe, unatakiwa uanze wewe unionyeshe njia. Jasiri muongoza njia baba.
Mimi nimemfuata kijana kwenda kumuuliza mpaka napata idea. Anza wewe. Vuta hiyo.
Wana kama kile nikiiacha nakataa kuwaka.
Hebu lete. Kwa mjinga mjinga bwana nakuashia hapo hapo.
Angalia ndevu, angalia ndevu.
Nakulenga. Nakulenga. Kaa vizuri nikulenge. Umeona shaanza kuwashika.
Ipige kiki juu kwa juu, pige nyingi nyingi juu kwa juu.
Kitu. Kitu. Vuta vuta vuta. Yaani huo moshi unaumeza afu unautolea puani. Imekubali hiyo. Wewe unashindwa kuwasha hapo bwana. Hiyo. Yaani huku mpaka mtu aje kutufuata huku. Huyo katumwa. Tamu. Tamu.
Raha. Bwana kuvuta bangi raha.
Vuta vuta. Hamna kitu chochote.
Hamna kitu chochote, mambo ya kutishana tishana tu. Kama ile zamani ulikuwa ukiambiwa ukihadisi hadisi mchana unaotamkia. Alafu kuna TV station wao wanahadisia.
Harufu yake naisikiaga hii.
Tamu kweli.
Na mie naomba. Naomba. Hebu nipe bwana.
Tulia basi, ndo nataka nini nani?
Naomba stop wote.
Tulia kwanza nimalizie nani? Pusha la pili.
Nipe basi bana. Lete lete. Lete.
Watu wa roho.
Jamani, watu warongo.
Watu warongo katika jamii, kutishana tishana bila kufanya experiment. Raha.
Hamna kitu chochote bado.
Toka tuko wadogo tunaambiwa mbaya mbaya.
Sasa hisi kama mimoshi ya kuni tu ile tunaopikia nyumbani.
Bwana. Ile ya nani ile kama unazungurusha hivi unakuwa unasemaje ile?
Wanasemaga bangi ni bangue. Nizungushe.
Zungusha.
Bangi ni bangue. Mizingu sinzingue.
Usinzingue.
Ukaja kusababisha ni kuumue.
Kisha nikuumue. Sikonge, nigangali, umeme unatumia kibatali.
Kibatali. Choko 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 choko. Kijasho kitakushuka telemka, chemka.
Shuka, teka, chemka. Sikonge, nigangali. Iyo mibangi mnayovutani stimu za kuranduka.
Choko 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 choko.
Kama sio saizi yako kwa kweli utaumbuka.
Kijasho kitakushuka telemka, chemka.
Kioo hakidanganyi, umejipodoa umepodoka. Misiri yako mwandani, mimi kijasho kinanitoka.
Wewe inabidi uwe mwana singo.
Mwanasiasa. Si ndo wanasiasa ndo Bongo Flava. Si ndo wanasiasa ndo Bongo Flava.
Simu yangu iko wapi? Simu yangu iko wapi? Niwapigie mgambo niwaambie kwamba sisi ndo tunavuta, hata kisikia moshi tunafanya experiment.
Simu yako iko wapi? Hebu sijui hapo kuna shati.
Basi nikajua hiyo.
Ah, hiyo yako yangu.
Afande Kashata.
Na.
Sio wewe. Ah, sio wewe wewe. Huyu huku. Mpodolia eh? Sasa mimi na mzee mwenzangu huku Mkojani tupo chumba cha maabara tunafanya experiment ya nani ya bangi ehe. Kwa hiyo mkizunguka maeneo yetu mkisikia kuna harufu ni sisi eh. Uchunguzi. Sio wa wanyama, bangi hiyo eh. Haya, haya. Relax. We are free. Reta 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 reta. Haya.
Amana.
Hamna lolote.
Vipi na mimi nizungurushe ile yako nibangua?
Zungusha.
Bangi usinzingue.
Sema bangi ni bangue.
Bangi ni bangue, kasababisha ni kuumue. Umeme tunatumia ni kibatari.
We.
Kijasho kitakutoka, teremka, chemka,
Choko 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 choko. Kijasho kitakushuka telemka, chemka.
chemka. Chuku chuku. Iyo mibangi mnayovutani stimu za kurandoka.
Reta reta. Naipiga denda.
Aiwaki.
Au unavutaje mpaka imezimika bwana?
Jamani, ulikuwa umepiga denda sasa hivi.
Au denda jingi?
Kama limezidi.
Lete kibiriti.
Bana, kibiriti si unacho wewe?
Sina kibiriti, tumekuja na kibiriti saa ngapi bwana?
Kwa tuliwashia juu kwa juu.
Si tumewashia data hii. Nenda katafute tafute kibiriti basi uje nacho.
Eti eh? Angalia noma.
Hii huwezi kuivuta hivi hivi kama haijawaka.
Ah, hiyo labda sasa tutie kwenye mboga.
Hey, dada.
Niambie mdogo wangu.
Safi, karibu nyumbani.
Asante za hapa.
Nzuri, za huko tokako?
Nzuri tu kwema.
Kwema.
Za hapa.
Nzuri.
Nimekuja mara moja. Mama amekuja nyumbani na amekuja ghafla.
Eh.
Kesho anaondoka.
Ah. Yaani dada, mama anakuja hata kuniambia.
Sasa wewe huko huko na mambo yako, utajua saa ngapi?
Sio vizuri hivyo lakini.
Na ndio maana nimekuja hapa. Kwanza mume wako yupo?
Eh, yupo ndani.
Nitie niongee naye kwanza.
Sawa. Nagwa. Huyo hapo shemeji yako.
Ah, mwamu vipi?
Poa Shem, sasa.
Kwa kawaida, mshini.
Safi.
Mbe.
Shem, nimekuja mara moja kuja kuomba niondoke na Manka. Mama amekuja mara moja afu kesho na haraka anaondoka kesho.
Haina noma, sema taarifa zingekuja mapema. So hata mtoto mwenyewe hajajiandaa nini? Uongo manzi.
Ni ghafla Shem, hata mama mwenyewe amekuja bila kutoa taarifa. Kwa hiyo nilikuwa naomba mara moja tuondoke, maana kuna jambo muhimu sana la kuzungumza kama familia.
Basi poa, haina noma, ngoja naona yakajiandaa andae. Si unajua tena bi mkubwa amekuja, kwa lazima aondoke na chochote kitu kutoka kwa mkwewe na yeye ajisifie kweli ana jembe. Si unajua? Basi poa, haina noma. Zama ndani. Jiandae andae mama mtu.
Ah! Leo hiki kibiriti kinataka kunitoa jasho. Nimekuja mpaka uwanjani huko nikajua nitawakuta masela saizi wanavuta bangi waniwazime kibiriti. Weupe. Hakuna mtu hata mmoja. Alafu ile gori lao hili kama naamua kuja kucheza mpira sifungwi. Hata kwenye penalti sifungwi. Yaani kipindi changu niko zangu Coastal Union pale Mkwakwani, kulikuwa hakuna mtu anaweza kunifunga mimi. Hebu mwanangu jaribu kunipigia moja. Hebu piga. Ah! Huwezi kunifunga nimekwambia. Wewe unifungi. Hebu piga ya pili alafu nione kama kweli wewe striker. Hebu piga, piga. Yaani nikitulia gorini kipindi hicho walikuwa wananiita mikono saba. Piga, piga. Ah, huwezi kunifunga bwana. We mpira huwezi bwana, huwezi mpira. Hapa mimi ninachokiona kitu cha msingi. Bwana baadaye basi mwanangu. Napita pita.
Nenda kutafuta kibiriti. We kucheza mpira unapiga ovyo ovyo namna hiyo, utamfunga nani wewe?
Navuta hapa bangi langu, nikimaliza nampigia demu wangu. Yule demu wangu naye mkorofi sana. Kimpigia simu njoo, nakwambia oh, nitumie nauli. Unamtumia nauli, unampigia tena baadaye nakuuliza oh, namba yangu mkakupa nani? Ah, ana nyodo. Akifikisha hapo umri wa miaka 39, 38, anaanza kwenda kwa wachungaji, anaambiwa kanyaga mafuta. Anakufa kwa kupalamiana. Unaanza kujilaumu mtu.
Inakuwaje? Baridi?
Unasikia baridi?
Hapana, yani shwari.
Shwari vipi?
We mwenyeji maeneo haya?
Mimi nimezaliwa hapa.
Na bwana mwanangu, kuna mwanangu kaniagizia kibiriti huko, nimezunguruka zunguruka. Hebu nisaidie kibiriti bwana, kuna jambo kule tunalifanya.
Mimi kuna mshikaji wangu nimemtuma katafute kibiriti huko juu. Tumsubiri basi hapa. Akija na wewe uchukue kibiriti uondoke nacho.
Baridi tu.
Nipo kwenye friji.
Eh?
Umefungua kabati?
Ah.
Ah.
Vyombo? Mama bwana. Ah, hapa si tuko mtoni. Mbona sioni kitu chochote na una masofa tu.
Wewe mkubwa eh?
Eh.
Shika.
Marhaba.
Hiyo sukari.
Sukari? Wapi?
Ina nyenyele.
Ah, ah. Hizi ndevu.
Ah, masharafu.
Urongo.
Nini?
Hizi zinaitwa garden love.
Garden uwanja mpira Ilala.
Mimi
He. He. Sasa mimi nakimbia nini sasa? He? Jamani. Hamna hata kinachonikimbiza, najikimbiza kimbiza. Kama ngili, kama jeujeu. Sasa kinachonikimbiza kitu gani? Kuwa sawa. Kuwa sawa. Hamna kitu kinachonikimbiza. Kama gendaeka, yani mtu anavyokimbia kimbia. Kimbia kimbia.
Wauna nape na sisi nape na hela napenda wanangu nataka sina hela machizo nape sina hela chetie uchizi mwanangu uchizi nataka uchizi pale machizi boti na sina tambo nasaka tambo tangu kitambo bwana kwanza kwanza napofanya mademu naona poa na ilibiti mchizi mimi natembea bange kichwani tena mizani toka ninapokuwa masela minalopoka na hela sina, kila nachofanya nafanya moto na uzima kwanza, kila unapochana mwenzako nazisaka, midundo inapopita mwenzako nazitafuta, na hela ndogo mwenzako nazitafuta, usiku na mchana mwenzako na okay, umo umo.
Mambo vipi?
Fresh inakuwaje?
Fresh kama kawa. Nilikuwa nahitaji dawa.
Wewe sina kudai wewe.
Mimi? Aka brother, mimi unidai kabisa yani.
Poa, letea.
Mbona hivi brother?
Hivyo nini?
Mimi nilikuwa nahitaji tatu.
Wewe mshamba nini? Isha kukata juu kwa juu.
Da. Yaani brother mwanangu napenda kumkaribisha shetani kishenzi yani.
Ah, unaongea kauli kama hizo mdogo wangu. Wewe mdogo wangu ulikuja na mwenzio hapa usiku ile mkachukua bange au unajisaulisha? Hamjachukua kete hapa.
Sema fresh haina kweli mwana. Fresh. Roho safi.
Pita hivi basi.
Da, poa mwana. Poa.
Kuja narushia bange zangu steam kutupa mambo wangu.
Mwaka una neema huu, miembe imezaa jamani, tena imezaa maembe makubwa makubwa, sijui ndo maembe dodo haya ya Rabi.